Ma zala bihi ramaq, ilikuwa kumbe bado hajafa, ndo zile pumzi zake za mwisho anazivuta. Alipofika pale, Abdullah ibn Mas'ud akaweka mguu katika shingo yake akamkanyaga. Unajua sahaba alikuwa mfupi sana, hata kumpanda na kumwekea mguu Abu Jahal katika kifua chake, unaweza kutasahawar ni picha kiasi gani ilikuwa katika vita vya Badr. Abu Jahal kazunguka hivi anauliza, limani albalagha, limani daira, limani alghalaba, limani daira, anamuuliza, hebu niambie nani alioshinda katika vita? Anauliza. Abdullah ibn Mas'ud akamwambia, lillahi wa lirasuli, ushindi ni wa Allah, ushindi ni wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha Abdullah bin Mas'ud akamuuliza swali, hal akhzaka Allahu ya aduwa Allah, je, umeshakipata ulichokuwa unakitafuta? Yani just something like that. Ameshakufedhehesha na kukudhalilisha Mwenyezi Mungu, ewe adui wa Allah. Abu Jahl aliposikia ile sauti akasema, ya ruwai alghanam, e kitoto chenye kuchunga mbuzi, laqad irtaqaita murtaqan saaba, mlima ulioupanda ni mlima mkubwa mno. Liangalie linakufa, liko katika hali kama hii, badala ya kufanya mubadara, at least bwana kamwite Mtume basi tupatane kabla ya sijafa, mwambie nishamuamini kama mwenzake Firauni alivyofanya, japokuwa haikumfaa kitu eh? Ilipokuja gharaq ya maji asema amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil. Na yeye angalau angesema maneno hayo, lakini anasema laqad irtaqaita murtaqan sa'ban ya ruwai alghanam, wewe si ndo mchunga mbuzi wetu wewe? Tizama jabali ulilolipanda ni jabali sa'ban, jabali kubwa. Abdullah ibn Mas'ud kachukua upanga kuzidi kummaliza. Kwa hiyo ukisoma sira utapata Ibna Afra, Muadhi, hawa wawili, Muadh ibn Afra na inasemekana na Muadh ibn Amr ibn al-Jamuh, ndo vijana waliokuwa wanamtafuta Abu Jahal, ndio waliomuua wakampiga panga. Abdullah ibn Mas'ud akaja akammaliza kabisa, ikapelekwa habari kwa Bwana Mtume. Ndo aliposema Mtume katika vita hivi, hadha firaunu hadhihi al-umma, huyu ndo Firaun wa umma.